La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 12, kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 aya ya kwanza, aya ya 9 hadi ya 10, aya ya 15 hadi 22. Na injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 4. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamshuhudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, Nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, Angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari ya injili hii tuliyoisikia hivi punde. Katika injili hii tumesikia Yesu Kristo anamponya mtu aliyekuwa mkoma. Katika historia ya Wayahudi, wakoma walikuwa hawapaswi kabisa kuchangamana na watu wengine, kwa sababu walionekana kama ni watu waliolaaniwa na Mungu, aidha kwa dhambi zao wenyewe au dhambi za wazazi wao. Hivyo basi, walitengwa mbali na jamii zao, waliwekwa mbali na watu waliofahamiana nao, walikuwa mbali na wazazi na ndugu zao wa karibu. Walionekana kuwa hawafai kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Ugonjwa huu wa ukoma ulionekana kama ni adhabu ya Mungu kwa watendao dhambi. Hivyo wagonjwa wote walitengwa mbali na jamii na hawakupaswa kamwe kuingiliana na wanajamii wengine. Miongoni mwa wagonjwa hao ni huyu ambaye tumemsikia akimwomba Yesu amtakase. Huyu ni mgonjwa ambaye alikuwa amepoteza matumaini ya kuishi pamoja na jamii yake. Ni mtu ambaye alikuwa kaingia katika giza na asione mahali pa kutokea. Ni mtu ambaye alikuwa kwenye manunguniko na masononeko makuu. Lakini aliposikia habari za Yesu Kristo, alimwamini kwamba anaweza kumponya, kumtoa katika hali ya giza aliyokuwa nayo. Anaweza kumrudishia matumaini ya kuishi pamoja na ndugu na jamii na jamaa zake tena. Mtu huyu alimwambia Yesu, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akamwambia, nataka, takasika. Katika mazungumzo haya kati ya Yesu na huyu mkoma, tunajifunza kuwa mara zote Mungu anajua mahitaji yetu. Anajua ni wapi tunaanguka kila wakati. Lakini anataka tumtafute kwanza, tumwamini kwamba anaweza kutuokoa na kututakasa. Anataka tumtafute na kumwomba kwa hiari yetu wenyewe na akili zetu wenyewe, atutoe katika matatizo tunayokumbana nayo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, mara zote tunavyotenda dhambi, tunajiweka mbali na Mungu, mbali na kanisa. Tunamfukuza Roho Mtakatifu katika mioyo yetu. Tunaingia katika giza na uvuli wa mauti. Neema ya Mungu inaondoka kwetu. Tunaanza kujiona ni watu tusio na bahati tena, watu wenye mikosi, watu wasio na utulivu wa ndani. Kila mara dhamiri zetu zinatuhukumu. Katika hali zote hizi tunapaswa kumtafuta Mwenyezi Mungu.
Tunapaswa kumwendea Kristo na kumwomba atutakase, aturudishie mwanga na kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu. Na njia pekee ya kutupatanisha na Mungu ni sakramenti ya kitubio. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumesikia pia baada ya mtu huyu kuponywa, anaambiwa akajionyeshe kwa makuhani na akatoe sadaka kama alivyoamriwa na Musa. Sadaka hii ambayo Kristo anamkumbusha mtu huyu ni sadaka ya shukrani. Kama tunaweza kuuvaa uhusika wa mtu huyu mkoma, basi tunaalikwa mimi na wewe kuwa watu wa shukrani, kwanza kwa Mungu na pia kwa watu ambao anawatumia waweze kutusaidia na kutuhudumia. Mara kadhaa tumekuwa watu wa kulalamika kuwa maisha ni magumu sana, na hivi hatuwezi kutoa sadaka ya shukrani kwa Mungu. Lakini hapo hapo tunasahau kuwa hata pumzi tu tunayovuta ni kwa sababu ya upendo na wema wa Mungu. Hicho kidogo ambacho Mungu anakujalia ndiyo sehemu ya hicho unachopaswa kumrudishia, kwa kuwa kuna watu ambao wanatamani kuwa hapo ambapo ulipo, lakini hawawezi kwa sababu ya magonjwa au ulemavu. Hivyo ndugu zangu, tunapaswa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai anayotujalia kila siku, na sio kuwa watu wa malalamiko na kuona kwamba tumeachwa peke yetu. Hayo yote hatuwezi bila neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hivyo basi, tumwombe Mungu atujalie kumpenda yeye na wenzetu. Pia neema yake na nguvu ya Roho Mtakatifu ituongoze katika kumtafuta yeye. Itukuzwe damu ya Kristo. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Marcelo Malangalila wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,